أسماعهم وأبصارهم وأزواجهم أبدا ما أبقيتهم، واجعلهم شاكرين لنعمك مثنين بها عليك برحمتك يا رب العالمين. اللهم واغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم وإنهم أصبحوا مرتهنين في تلك الحفر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi radana ala ruh wa afana fil jasadi wa adhina li dhikri wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun au wakafa billahi shahida. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala rasulillahi nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, arba'a min sunan al-mursalin al-haya'u wa ta'atur wan nikah was-siwak. Sadaqa Allahu al-azim wa sadaqa Rasulillahi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Tunabudi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza jalla aliyetuwezesha tukaweza kubakia katika vikao vitukufu. Hivi ndiyo vikao vitukufu. Zungumzwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutukuzwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na watu kuelekezwa maelekezo ya dini yao. Basi hayo ndiyo maneno matukufu, na hivyo ndio vikao vitukufu, na hayo ndiyo matendo matukufu ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda. Kitakachobakia tukiondoka hapa au tunapoondoka katika vikao kama hivi, basi ni utekelezaji, na tutakapotekeleza ni kupata malipo ambayo tunayategemea ni mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie malipo mema. Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, wanawake na wanaume, katika imani ya itikadi sahihi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaufungua ukumbi wetu wa hadhara hii, kikao chetu hichi, kwa lengo makusudi hasa ya kupeana nasaha, hususan leo tukenda, basi tunakwenda moja kwa moja tunagonga kwenye mlango wa ndoa yenye mahaba. Kila mtu akiambiwa hivyo au akisikia hivyo, anoijua ndoa huona raha. Alokuwa haijui ndoa, basi na leo asikie na yeye ajue utamu wa ndoa na ladha ya ndoa na raha ya ndoa na nini maisha ya ndoa, na kwa nini Mwenyezi Mungu akasema tuoane.
Na wako wanawake na wanaume, asiseme tu kwa piganeni vikumbe mchukuane tu. Kwa nini isiwe kama wanyama sisi? Ikawa watu wamekutana wanyama, wanawake na wanaume, ikiwa mama yake, ikiwa ndugu yake, mnyama hilo hajui, anachojua ni kulifanya lile tendo akamaliza habari zake basi. Kwa nini na sie tusipewe mpangilio kama huo? Kwa sababu sisi tumetukuzwa, sisi ni makhalifa, sie tumepewa dini. Dini ndio ulokuja na utaratibu mzima, dini imekuja nao utaratibu wa maisha. Watu wataishi vipi katika ulimwengu, watu wataishi vipi makaburini, watu wataishi vipi akhera milele. Kwa hiyo unakuta huo ndio utaratibu ambao unaofaa alouchagua Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu akichagua mwingine basi amekula hasara. Na huu ndio utaratibu wa kuficha siri zetu na aibu yetu. Ndoa ndani yake inaficha siri na aibu za watu. Tunaendelea, tutazungumza aibu gani watu zinawapata wakikosa ndoa, siri gani zinafichuka wanapokosa ndoa. Kwa hiyo ndoa yenye mahaba inajengwa na wapendanao wazuri wenye mahaba vile vile wa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ndo watakaojenga ndoa yenye mahaba. Wenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hao ndio wajengaji wa ndoa yenye mahaba. Tukiyazungumza haya tunayazungumza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo hivi sasa kila mmoja imani yake iko tayari kuyasikiliza ya Mungu. Maluni sheitani laanatullah ameondolewa katika mazingira yetu. Kilichobakia sisi ni nafsi zetu sasa kuweza kuzikontroli, kwa sababu nafsi nazo vile vile zinaamrisha maovu. Inna nafsa la ammaratu bisui, hakika nafsi kazi yake kuamrisha maovu. Lakini je, itakuwa inaendelea tu nafsi kuamrisha maovu? Illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo ilorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nafsi zenye kurehemewa. Mama zanguni wapendwa wa Kiislamu na ndugu zangu kwa ujumla, tukirejea ndoa yenye mahaba na tukiendelea kuogolea katika swala zima la ndoa yenye mahaba, kuonyesha tunayasisitiza haya tusije tukapata lawama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kuna watu wakawa wasielewe ndoa akasema mimi bora ujane wangu. Wako watu namna hiyo. Kuongoa si kazi yetu, eh? Kazi yetu si kusema tu. Kwa hiyo sisi tunasema muongoaji Mwenyezi Mungu, lakini uelewe utamu wa ndoa, elewa siri ya ndoa, elewa mahaba ya ndoa yaliyokuwemo ndani ya ndoa. Wapendanao wawili wanaweza wakapendana, wasile, wakakaa mpaka siku ya pili wakiwa na njaa, wakaweza kustahamili kwa sababu ndoa yao ina mahaba. Wanaweza wakakosa vingi, lakini midamu penzi lao lipo, basi wakajisikia kama wamevipata, na kama wana njaa hujisikia kama wameshiba. Na haya yanapatikana hata kwa hawa watu wahuni. Hawa watu wahuni huyapata haya. Utasikia mimi nikiwa niko karibu, basi hata kama nilikuwa na hamu ya kula, nkesha kuona we na chakula. Na wala hawana ndoa yenye mahaba, eh? Wala hawakuoana, hawa ni wahuni tu. Wanajaribu kufanya react, wanafanya mchezo wa kuigiza, yani na wao wajihisi kama ni wanandoa, lakini haramu haiwezi kulingana na halali.
Haramu itabakia haramu, na wala haina nidhamu, na wala haielekei sehemu ambayo watu wataona raha. Mtenda dhambi yoyote au anayefanya dhulma, anapolifanya lile jambo hufanya kwa ukaidi, lakini hana bashasha nalo. Kwa hiyo na wao hujidai, bwana we, mkikuona sijui hivi siwezi kula, sijui hivi siwezi haya, siwezi haya. Lakini kama hayo yanafanyika ndani ya ndoa, basi ndio yatakuwa ya kweli. Yakifanyika nje ya ndoa, hao ni matapeli. Kwani ndoa ni mfumo wa kweli, ndoa ni mwelekeo wa kweli wa kumwelekea Jalali. Je, kama si kwenye ndoa, wapi kuna mapenzi ya kweli? Tumswaleni Bwana Mtume. Kwenye ndoa peke yake ndiko kunako mapenzi ya kweli. Ukiyakosa mapenzi ya ndoa, hayo mengine ni mapenzi ya utapeli. Asikudanganye mtu akakuzuzua mtu. Mapenzi ya ndoa ndiyo mapenzi ya utu, kwani hayajali kitu. Yanachojali watu kukaa vizuri, wakamtizama Mola wao, wakatizama dini yao. Ndoa ni ibada. Ndoa ni ibada. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema an-nikahu nusu ilm, nusu din. An-nikahu nusu din, ndoa ni nusu ya dini. Hebu tuangalie, ndoa ni nusu ya dini. Sasa ikiwa ndoa nusu dini, ndoa ni nusu ya dini, tuangalie, je, kama umefanya ndoa vizuri, umepata nusu yako ya dini, umeipata nusu yako ya dini. Sasa ikiwa ndani ya ndoa kuna mapenzi ya kweli, vipi? Ikiwa ndani ya ndoa kuna mapenzi ya kweli, nusu dini, kwamba nusu ya dini, je, haijatengenea uzuri? An-nikahu nusu din, ndoa ni nusu ya dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema an-nikahu sunnati, ndoa ni katika mwenendo wangu, sunnati. Faman raghiba an sunnati, yoyote atakayechukia mwenendo wangu, falaisa minni, hayuko pamoja nami. Ina maana mtu akichukia mpangilio wa ndoa tu wa aina yoyote atakaochukia, ikiwa wa kuoa mke mmoja mmoja, wawili wawili, watatu watatu, mpaka wanne kabisa, awe mwanamke awe mwanamme, akichukia mtindo huo, basi hayuko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana kuna wengine anasema mimi napenda mtu awe mke mmoja tu, akiongeza wa pili kashanchukiza, kashaniudhi. Basi ukimwona hivyo huyo yuko mbali na Mtume, kwa sababu tunatakiwa tuwe kwa yote. Kwa sababu ilipokuja aya kuhusu watu kuambiwa waoe, basi haikuja mke mmoja kwanza. Mke mmoja ni tamko kuonyesha kwamba la mwisho kabisa kuonekana kwamba huyu mtu hatakuwa mwadilifu. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa arbaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Oeni wanawake waliokupendezesheni. Unaona kazi hiyo? Sio unaoa mwanamke, mwanamme anaoa mwanamke halafu ndani kwenda anaona tabu, amalizikie maskani, iwe kazi yake yeye maskani kwenda na kurudi. Oeni wanawake waliokupendezesheni, na litakalo kupendezesha zaidi kwanza dini, tena baadaye ndio unakuja macho ya mviringo, nyusi za kumwaga, tena unaendelea humo humo, unaangalia michupa, miguu ya chupa, sijui na namna hii. Na wewe mwanamke hivyo hivyo, unapokuja kuposwa, chagua mtu mwenye sifa hiyo ya dini kwanza, halafu tena ndo utamwangalia tena, sijui machavu yake, macho yake, mwanamume yule mrefu.
Maana kuna wanawake wengine wanapenda wanaume warefu. Wengine wanasema mimi mwanamume mrefu siwezi. Nataka mwanamume awe mfupi. Maana niwe na mcontrol kama mpira hivi. Mimi ndio ninavyopenda hivi. Mkitia goli mara moja linaingia. Tena kila mmoja na design yake. Mimi nampenda mfupi kwa sababu nitakuwa napata kucheza ukuti. Nakifukuza kile kibabu na kuwa sikipati. Kila kikenda huko hicho mara kinaingia mvunguni. Na kwenda kitoa huko huko mwenyewe na kiweka kitandani, mambo ya habari zimekwisha. Namna hii. Sasa kila mmoja na mahaba yake, lakini kwanza dini iangaliwe dini. Kwa hiyo wawili, watu waoe wake wawili, watatu, ruhusa imekuja mpaka watatu, mwisho wake ikaja wanne, basi ndo mwisho wa ndoa hapo, wake wanne. Au mke mmoja akiona kwamba atashindwa kuwafanyia uadilifu, kuanzia wake wawili mpaka watatu mpaka wanne. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuyafanye haya, akatutangazia ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu mcheni Mola wenu. Tumche Mola, tunatakiwa Mola ambaye ametuumba kwa kutokana na nafsi moja tu, wa khalaqa minha zawjaha batha minhuma rijalan kathira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia kwa nafsi moja tu, na akatuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wake. Ndani ya hiyo nafsi alivyoumba, ameumba wanawake. Akafanya ndani ya wanawake hao, akaumba wanawake wengi na wanaume wengi. Akapelekea ndani ya huyo kumuumba mwanamke, akapelekea wanaume wengi vile vile na wanawake wengi. Kwa hiyo kuonyesha wazi kwamba suala zima la ndoa ni suala ambalo linajenga maisha ya watu salama. Ingelikuwa zipo ndoa zenye salama, kusinge kuweko na ukimwi. Ingelikuwa ziko ndoa zenye salama, isingekuweko mambo ambayo yanaitwa mambo ya ukahaba. Leo kuna ukahaba, leo kuna mambo chungu mzima, leo kuna maradhi chungu mzima ya kuambukiza yanayosababisha kutokana na zinaa. Lakini ndoa imekuja kuufunga mlango wa zinaa. Ajabu, mpaka leo watu wanazini, nafasi ilokuweko wake wawili, watatu mpaka wanne, wanaume bado wanafanya zinaa na wanawake bado wanatenda tendo la zinaa. Lakini wanaume sasa hapa, hii nafasi yetu ya lawama, kwa nini tupewe nafasi kama hizi halafu tuwe na vimada pembeni? Kwa nini watu wapewe nafasi kama hii? Watakwenda ulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaume wenzangu, masala tukamjibu Mungu, wala si maskhara. Masala tukamjibu Mungu. Kwa nini tupewe nafasi ya kuoa wake wanne halafu mtu awe ana wanawake watatu chochoroni, na mwanamke aseme mimi najua akitoka nje si wangu, akiweko ndani wangu, midamu niko peke yangu, basi hao wengine si wake zake, mimi ndo mke wake. Sasa wewe ndo mke wake, lakini unajua wazi machafu ya mumeo yanakuja mpaka barazani. Inakuwaje? Hiyo sio ndoa yenye mahaba. Sasa tunataka kuitaja ndoa yenye mahaba, hizi ndoa zenye maudhi. Hiyo ndoa yenye maudhi yafika muda mpaka tunapeleka matatizo ndani ya majumba yetu. Wanawake wangapi wameshaathirika kwa maradhi ambayo wamepewa na waume zao? Wangapi wameathirika? Inakwenda dhulma na dhulma. Wanaume wangapi wameshawaathiri wake kwa sababu ya kuwanyima penzi? Wengine hawakupata maradhi ya kuambukiza, lakini wamepata maradhi ndani yake ikiweko pressure. Kwa nini asipate pressure na yeye penzi lake kalitupa kwa mume, na mume ajali, hana muda? Asipate pressure. Leo wanawake wangapi wanapata maradhi kwa sababu ya matatizo ya ndani ya ndoa zao?
Wengine wameshakonda mili yao wala si wembamba, wako katika hali nzuri tu kama anatulia, lakini kwa maudhi na makero ya wanaume, basi wanawake hao wamekuwa hawana raha, hawajijui kama wamekula wameshiba au wana njaa au wanataka kitu gani, wao wamo tu. Je, wanaume kama hawa ndio ambao watatengeneza ndoa yenye mahaba? Na mwanamke huyu ataweza kuielewa ndoa yenye mahaba? Kwa hivyo hata kama ataachika, anataka kuolewa tena, anasema nishachoka, siwezi. Maana hufikiria inakuwa kama mtu ambaye aliumwa na nyoka, akiona unyesi tu basi yeye huanza kushituka. Kwa hivyo akitajiwa tena swala la ndoa anasema kwa swala la ndoa hujanambia baba. Utakaa mpaka lini? Hali yako hiyo sasa hivi mjane, haifai, kwa sababu hakuwahi kuonja ladha ya ndoa. Alikuwa kwenye vurugu, alikuwa kwenye mateso, alikuwa kwamba anajihisi kama yuko jela. Majumba hayo yana siri, usione madirisha na mlango. Ndani ya majumba kuna mambo. Unaweza ukaona watu wana magari, wana majumba mazuri, mke kaolewa, bwana tajiri, ana mali zake, kila kitu, lakini mwanamke anagugumia, kila ukacha anagugumia, mpaka watu ana dhiki gani yule? Ana dhiki. Nyie mnafanya mchezo na dhiki ya mapenzi eh? Mnaiona ndogo eh? Nyie mnaiona dhiki ya mchele tuna sukari eh? Na cha kuvaa eh? Basi tunakwambieni dhiki ya mapenzi ndo ngumu zaidi kuliko vyote hivyo. Tumswalieni Bwana Mtume. Vingine vinaweza vikastahamilika, mtu akajipa moyo, labda nitapata kesho, leo sikupata sukari, sukari sikupata, Mungu atanijalia nitapata kesho. Lakini penzi hukulipata, penzi hukulipata, panalalika. Wanajua waliowahi kupenda na wanajua waliowahi kupendwa, halafu akawa hawapendeki wale wanaowapenda. Mpaka wengine wanafanya mambo ya wazimu, wanaanza kutoa wasanii. Anasema wenzangu nipeni rai. Nipeni rai. Anataka rai kwetu sie. Jambo la haramu tukupe sie rai. Wenzangu nipeni rai. Nimtakaye hataki. Na nsomtaka yuko hoi. Taabani yule alikuwa hatakiwi yuko hoi. Tena anasema jamani wenzangu, mie niko kwenye hilaki. Unaona kazi hiyo? Unaona kazi hiyo? Tena wala si mapenzi ya kweli, si ya ndani ya ndoa, nje tu. Anasema mie niko kwenye hilaki, na midamu uko kwenye mapenzi ya batili utazidi hilaki na kwa mara mbili zaidi. Mimi niko kwenye hilaki mwenzenu. Si maiti, mie niko hai. Yeye anasema yuko hai, si maiti, lakini anavyojiona ile tabu anayopata anajihisi kwamba hisi. Sasa haya ni mapenzi ambayo hata sio, sikwambia alokuwa ndio, usije ukaona ajabu mwanamme akamtia wazimu mwanamke akawa ana wazimu, watu wakauliza ana wazimu kwa yule, kwani ana kipi? Ala, ana kipi? Tena wakati mume hamshughuliki, mume sijui hamfanyi hivi, anapigwa bibi kesha na vibao juu, na yeye bwana iko pale pale bwana. We hujui kwa nini? Hujui kwa sababu gani? Huko huko kwenye mambo ya dunia nakwambia, na mengine ni siri, sisemi mkasikia, lakini ndani ya ndoa wallahi kuna mengi. Ndani ya ndoa kuna mengi. Ndoa yenye mahaba kama hukuipata, mama una msiba, baba una msiba. Kama hukuipata ndoa yenye mahaba una msiba. Sasa leo tutayaweka mambo manne aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya ndoa yenye mahaba. Ukiyapata hayo manne, basi ndoa yenye mahaba utaiona. Kwani ndoa yenye mahaba si kuweka asumini kitandani na udi kwa mwingi.
Kwa wingi, ikawa ndani moshi, watu hawatambuani, utafikiri watu wanapika mikate kwa kutumia makumbi. Ikawa vurugu, watu hawaelewani wala hawaoni. Sasa je, tunafikiri ndo ndoa zenye mahaba? Mpaka mume anafika anatoka, mimi niachie pesa ya kula tu. Watu wana mahaba ya dakika mbili, ikimaliza dakika zao mbili ndani ya nyumba hakuna mahaba. Tunataka mahaba yaenee, yaeleweke, yafahamike, iwe watu ndo maisha yao, kwa sababu ndani ya ndoa ni sehemu ya ibada na ndoa ni nusu ya dini kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama zangu ni wapendwa wa Kiislamu, waliokuwa hawajaolewa wanatarajia kuolewa, na waliolewa wanatarajia kwamba wakae na waume zao mpaka mwisho wa maisha yao, lakini wengine washashindwa hapo alipo kwa sababu hawana ndoa yenye mahaba. Kila wakati kesi za mumewe anatangaza malalamiko na hakuna wa kumsikia, na mume kawa nunda. Sisi wenyewe wanaume huwa wakati mwingine tunapoletewa kesi za wanaume wenzetu huwa tunaona gere, tunaona wivu, tunasema ma upele anapewa msekuche. Mwanamke anasema, analalamika anapopata mateso, alitaka penzi lakini penzi halimtaki, kwa sababu alonayo lile penzi, basi yeye imekuwa kama mwehu. Ndio wanasema, wana maneno yao, wanasema ukimpenda akajua haachi kujizuzua. Sasa sahihi, ukimpenda akajua haachi kujizuzua. Lakini je, huko kujizuzua kwenyewe ni kupi? Kwa sababu kujizuzua ndani ya mapenzi ndo kunakotakiwa. Anayependa akapendwa au anayependwa akajua kwamba anapendwa halafu akajizuzua, huo ni wajibu. Mbona sisi Mwenyezi Mungu anatupenda, hamtuoni tunavyojizuzua? Hamtuoni tunavyojizuzua? Inafika pahala tunajizuzua, Mwenyezi Mungu anatangaza, anasema, wanadamu nimewapa cheo kuliko viumbe wengine. Tizama sasa tunavyojizuzua, wengine wanakwenda kuharibu, maana kujizuzua kwao wengine wanaharibu, wanakwenda kucheza rusha roho, wengine wanakwenda kufanya mambo ya kipumbavu mbalimbali. Lakini je, kujizuzua kwa njia ya halali ni vipi? Kujizuzua kwa njia halali, watu wanafanya ibada mbalimbali, wanainua mikono, wanamuomba Mola wao, wanasikitika, wanapiga kelele, mpaka malaika wanakwenda peleka ripoti, ya Rabbi fulani anakudai jambo fulani, ya Rabbi fulani anakulilia kwa jambo fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye anajizuzua kwa upande wake. Tumswaleni Bwana Mtume. Mwanadamu anajizuzua kwa kulia, ya Rabbi, ya Rabbi, nataka jambo fulani mimi, ya Rabbi nusuru na jambo fulani na unipe jambo fulani nalitaka. Basi malaika wanakwenda kusema, ya Rabbi fulani anatoa salamu kwako, analeta ujumbe fulani, ya Rabbi hukumsikia? Mwenyezi Mungu anasema nimemsikia. Sikiliza anavyojizuzua Allah sasa na yeye, nimemsikia.